Yaani hii mechi leo sisi tulikuwa tuna deserve kabisa kupata ushindi, lakini kwa bahati mbaya tumepata alama moja. Tunawapongeza benchi la ufundi pamoja na wachezaji wetu kwa kupambana kuhakikisha kabisa kwamba hapa Arusha huwezi kuja kuifunga TRA. Na nimekuwa nikizungumza kwamba hakuna timu itakuja hapa Arusha na kutufunga sisi TRA. Na hiyo nilikuwa namaanisha, nafikiri watu walikuwa wanahisi kama vile nasherehesha. TRA tuna timu bora kuliko Yanga. Umeona leo hapa wachezaji walivyokuwa wanapoteza muda, walikuwa wanajiangusha. Kocha amefanya sabu mpaka amemaliza sabu zote, ilifikia hatua kocha sasa yeye mwenyewe ndo aingie uwanjani avae jezi acheze. Kwa hiyo hiyo yote ni kwa sababu wamekutana na timu ambayo ni imara. Ni timu ni imara, timu ambayo imepokelewa vizuri hapa mkoani Arusha, timu ambayo ipo kwenye commitment. Sisi hatuna sababu ya kusema kuna hiki, kuna hiki, kuna kile. Tunashukuru mechi imemalizika salama na pointi moja hii ambayo tumeipata sisi kama timu, nafikiri wao wapinzani watakuwa wamefurahia na watakuwa wamesali, wameshukuru Mungu kuona kwamba wamesare na TRA. Lakini sisi kama TRA ambacho tunasema tumeumia na haya matokeo, lakini tunaamini kwenye mchezo wa marudiano tutakwenda kufanya kitu ambacho tulipaswa kukifanya siku ya leo. Afu kwanza nauliza wale wachambuzi ambao siku zote huwa wana kazi ya kuisifia Yanga, yaani huwa mnaisifia Yanga kwa ubora upi? Maanake sijaona ubora ambao walikuwa nao hapa. Yaani timu ambayo kila siku machawa wana kazi ya kuisifia huko kwenye mitandao, alafu tazama jinsi ambavyo walikuwa wanacheza hapa. Yaani wamekuja wanacheza, tulikuwa tunahisi hivi tunacheza na Yanga, tunacheza na under 20, kutokana na namna ambavyo walivyokuwa wanajiangusha humu uwanjani. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwapongeza wachezaji na nitoe nafasi hii kuwashukuru mashabiki na wadau wote wa mpira wa miguu ambao wamekuja hapa Sheikh Amri Abeid kwa ajili ya kuisupport timu yetu ya TRA. Dakika. Sisi hatuna mambo ya waamuzi hawezi kuyazungumza. Tuelewa eh? Lakini mimi ambacho nazungumza ni kwamba huwezi kuwa mchezaji mkubwa unaojinasibu timu ambayo imebeba makombe na makombe, unacheza unapoteza muda kwa kujidondosha. Ni lazima wachezaji wa Yanga wawaige wachezaji wa TRA United Sports Club. Wachezaji wote wamekuja kucheza, yes, wawaige.
Kwenye nini?
Wawaige kwenye kila kitu, kwenye discipline, kwenye kila kitu wawaige. Wewe umeona mchezaji wa TRA anadondoka hapa? Umeona mchezaji wa TRA anapoteza muda bila sababu ya msingi? Wewe umemwona mchezaji wa TRA anapoteza muda? Kwa hiyo performance sisi hatuwezi tukaiga, hawana performance yoyote.
Performance sasa nyinyi mwaige
Wangekuwa na performance wangeshinda. Na nisiwasikie wanaleta sababu kwamba wamesare na TRA kwa sababu hawajakaa masaa 72. Masaa 72 kwa wanazunguka kwa kama masaa 72 yapi? Mimi sisi leo tumecheza leo tarehe 18, si ndio?
Lakini ukiachana na mechi ratiba, namna ambavyo unaiona ipo tight sana.
Tarehe 22. Ratiba, kila mmoja ratiba imembana, sio wao. Kwani wao wanacheza dunia yao? Wao wanacheza dunia ipi? Ratiba inayopangwa inapangwa na mamlaka, na lazima tuipongeze TFF na bodi ya ligi kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Wanapanga ratiba kutokana na nafasi na muda ambao tupo. Si unaelewa? Hii mechi ya leo imechezwa ni kiporo. Kwa hiyo kama mechi ni kiporo, wao walikuwa wanataka wapewe dakika ngapi? Kwa kujidondosha vile, hata ungewapa dakika 100, kwa sababu wachezaji hawana stamina, hawali wakashiba, hawapewi lishe.
Wachezaji ambao hawana stamina wa Yanga.
Wachezaji wa Yanga hawana stamina, hawana lishe.
Kama nani mmoja
Wote hawana lishe, hawana mchezaji mwenye lishe pale hata mmoja. Waangalie wachezaji wa TRA jinsi ambavyo walivyo, watu ma strong. Ukimuona Chobwedo akipiga na kwambia anapiga mpira, anapiga kweli. Na mchezaji bora mchezo. Wangetoa man of the match. Angalia golikipa. Kwanza golikipa wao siku hizi, golikipa namba 1 anadaka mpaka upepo. Ni Jean Noel ya Monome. Golikipa mmoja, yani hakuna golikipa Gabon.
Mmemtoa wapi yule?
Hakuna golikipa yoyote ambaye anaweza kumfikia golikipa wa TRA United Sports Club. Kwa hiyo ndugu zangu, wafikisheni salamu.
Mnaenda kusherehekea wapi sasa?
Tusiwasikie wakilalamika ratiba, tusiwasikie wakilalamika wana majeruhi, wachezaji ni wa kwao. Leo nisisikie mtu anasema oh, sisi tumepoteza mechi kwa sababu wachezaji wa majeruhi. Majeruhi wachezaji wao ni kina nani? Yaani nyinyi kweli serious? Key player timu nzima yenye machawa wengi, si ndio?
Hivi
Key player wao mchezaji wao ni mmoja tu. Leo hii sijui Pacome akinani, hakuna shughuli. Yaani Pacome akiwa na changamoto Yanga haina shughuli, haina. Sasa sisi TRA nasema hivi, yani Pacome akiwa na, si wamesema jana Pacome wanamkosa.
Leo alikuwa na changamoto.
Wamesema Subaka wanamkosa. Ina maana wao key player wao ni wachezaji wawili. Kwamba Baka akiwa yupo Yanga imekufa. Nani Pacome akiwa yupo Yanga imekufa. Kweli?
Timu inasajili mabilioni? Hapana, wakavue kambale pale Jangwani, kwenye jangwa pale.
Eh?
Wavue kambale pale, wachukue wabadilishe jezi. Mechi ya pili waje wacheze. Na wakiona leo hii Yanga hawajaridhika, wachukue kambale, tunaweza kucheza, wachukue kambale wavishe jezi za Yanga.
Yaani mnataka kucheza na
Sisi tuko tayari kurudiana mechi hapa. Kama wakiona hizi pointi moja kwao kuipata imekuwa ni maumivu, turudiane hapa.
Shukrani.
Asante.